Halo? Anakusikiliza. Kulikuwa kuna dharura? Na leo nitakuwa natoka sasa hivi saa ngapi? Muda hujaenda sana, ile mkichelewa baada ya dakika 15 nitakuwa nishatoka. Ah, okay, sawa. Nishaiona. Baadaye nitakupigia. Miundombinu mibovu.
Hizi ndio njia zetu. Zamani hapakuwa hivi kabisa, palikuwa maporomoko.
Ah?
Mchungaji, mchungaji, huyu ndo mama yangu hapa.
Shikamoo mama.
Marahaba baba.
Unaendeleaje mama?
Naumwa miguu,
Ah.
ganzi haiishi.
Maana kila siku hali inazidi kuwa mbaya, naomba utusaidie.
Mama, uponyaji upo hapa. Samani kijana, kanichukulia maji ndani. Ewe mama, dunia iliyobaki, kimbilio letu sisi ni kwa Mungu pekee.
Amina baba.
Amini utapona.
Amina.
Amini, amini.
Haya hapa mchungaji.
Maji na imani utapona. Neno la Mungu ni sifa kwa viumbe vyake. Fumbeni macho tuombe. Tunakushukuru Mungu utupaye uzima na afya. Maana neno lako limesemwa na limeandikwa katika Mathayo 18:18. Imeandikwa, aminini nawaambieni, yoyote aliyofungwa duniani na mbinguni amefungwa, na yoyote aliyofunguliwa duniani na mbinguni amefunguliwa. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tufumbueni macho.
Amina.
Maji yameshaombewa, na kwa sasa unaweza ukanywa maji ukapokea uzima wako. Amini utapona, amini utapona.
Kama sielewi, naona kama ganzi imeisha, imeisha.
Imesha ganzi, hebu jaribu kunyanyua na huu.
Mama, umepokea muujiza wako.
Umepona mama?
Nimepona mwanangu.
Mama umepona?
Nimepona baba. Nimepona mwanangu.
Mama umepona.
Asante mchungaji.
Haina shida, ni baraka za Baba Mungu.
Natamani leo kurudia zamani, ila ni ndoto umenirubuni. Jose, Jose, Jose,
Oya, niambie mwanangu Meda.
nimeondoka asubuhi, nimetandika shuka jekundu, lakini nakuta shuka jeupe.
Umekuta shuka jeupe?
Si unaona shuka yenyewe blue, sijui nyeupe,
Acha masiara ndugu yangu.
au itakuwa mwenye nyumba alikuja akafanya mazingira akabadilisha.
Mama mwenye nyumba kivipi ndugu yangu? Anahusika vipi na chumba chako? Na anawezaje kuingia kwenye chumba chako? Ana ridhaa ya kuingia kwenye chumba chako?
Sasa hii Inawezekana vipi? Inawezekana vipi?
Inawezekana vipi? Huwezi jua ndugu yangu, labda wewe ulirudi ukafanya mazingira yako. Mimi nitajueje?
Kwa hiyo ina maana ikushangazi.
Sasa mimi nanishangaza vipi sasa? Alafu wewe maswala yako na chumba chako mimi inanihusu nini sasa hapa? Au unataka wewe anihusu hayo matatizo yako? Huoni ni upuuzi huo?
Oya Jose, basi inatosha.
Yaani dunia ina vitu vya ajabu sana. Yaani mtu kaposti nusu uchi, milike kibao. Halafu mtu kaposti kitu cha muhimu, like 5 tu.
Hivyo mbona vitu vya kawaida tu?
Vitu vya kawaida,
Hebu angalia, mtu kaposti kavaa, angalia.
milike kibao tizama. Afu angalia huyu hapo ameposti vitu vya muhimu, hamna like.
Du!
Unaona?
Ama kweli dunia kweli inaisha, inaelekea ukingoni kabisa.
Mambo.
Poa.
Poa.
Habari zenu jamani.
Salama.
Jose vipi? Oya Jose.
Oya Meda, shida na wewe mwanangu, dakika moja.
Niambie.
Ndugu yangu, nimekuta hapa kwa lengo moja tu. Juzi uliporudi umeniambia sijui habari ya mashuka, sijui umekuta mazingira, sijui umekuta ya tofauti getoni kwako. Lakini leo ndugu yangu huwezi amini. Sisi tumekaa pale tunapiga zetu story. Kaja dem, kaingia getoni kwako.
Kaja demu. Funguo hii hapa. Nafungua, natoka. Asubuhi naingia, natoka. Huyo demu kaja kaingia saa ngapi?
Kaingia sasa hivi wakati sisi tuko pale tumekaa.
Jose, funguo hii hapa. Kama uamini twende ukaone ndani.
Sawa, fungua utazame mwenyewe.
Kufuli si hii hapa. Kaingia saa ngapi? Hii hapa, mlango nimefunga.
Fungua utazame.
Hii hapa.
Mimi nakuthibitishia. Wewe si ufungue.
Acha ubishi, mlango huu hapa umefungwa. Njoo nionyeshe huyo mwanamke kaingia saa ngapi.
Njoo njoo. Kaingia sasa hivi ndugu yangu. Sasa
Aya, yuko wapi? Yuko wapi huyo mwanamke? Yuko wapi? Yuko wapi?
da, kweli maajabu.
Kama umechoka sema bana mwanangu. Kwa sababu unaongea vitu ambavyo havipo. Jose, tulie.
Sasa nimechoka nini ndugu yangu? Alafu si mwanangu situfanye kama si hatuna akili ndugu yangu. Dem kaingia hapa. Hebu kwenda zako.
Jose, kama umechoka sema bana.
Acha bwana habari hizo.
Watu wengine bana, mwanamke, mwanamke. Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Inawezekana ni kweli. Mbona yupo serious? Ila potelea pote. Uchawi mwindi kwa daktari.
Na mambo
Poa.
mzima?
Mi mzima.
Mimi naitwa Meda, sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Jenifa.
Tunaweza ongea?
Karibu.
Ah! Jenifa, leo ni siku ya pili na kuona. Natamani nikueleze hisia zangu juu yako. Unajua Jenifa, mapenzi ni kama mishale miwili ya saa inayozunguka muda. Muda wote huwa inakutana. Sio siri Jenifa, nimetokea kukupenda sana kutoka ndani ya moyo wangu. Kweli. Na hii ni kama zawadi kwako. Nusu ya upande wa moyo wangu nitakupa wewe.
Haya, sawa.
Jenifa, naomba namba yako ya simu ili nikitaka kuonana na wewe iwe rahisi.
Sina simu, siku nyingine tutakutana tena.
Jenifa, uwepo ndo msingi wa mahusiano na ndo tunaujenga hapa. Tutaonana vipi sasa wakati hata kwangu unapoishi napokaa upafahamu? Tutaonana vipi?
Wewe usijali, tutaonana tu.
Lakini naamini kukutana ndo kujuana. Sawa, lakini usisahau upendo wangu ni kama matone ya maji, usiache yadondoke bure.
Sawa.
Nani? Nani? Ingia, mlango uko wazi.